Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya salamu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, leo kwa mara ya kwanza tunakwenda kuelezea kuhusiana na masuala ya nyota. Tunakwenda kuanza kipindi cha nyota zetu, kipindi ambacho miaka kadhaa ya nyuma kimekuwa kikiendeshwa na mwalimu wangu kipenzi changu aliyenitoa mbali akanisomesha ilmu mbalimbali katika ilmu za Qur'ani na ilmu nyingi, ambaye si mwingine bali ni Al-Akh Sheikh Yahya, mzee wetu Sheikh Yahya Husseini aliyekuwa akipatikana katika ardhi ya hapa Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni Mwembe Chai. Huyu mimi ni mwalimu wangu na mpaka sasa najivunia kwa Qur'ani niliyokuwa nayo inatokana na yeye, ilmu al-maqamat, sijui bayati, rasti, siqa, nahawandi, hijazi, rasti na makam zingine na zingine, swaba na kadhalika. Akanisomesha mambo mengi alhamdulillah, na nimefanya mambo makubwa kupitia ilmu yake na nikatembea nchi nyingi kupitia ujuzi wake. Sasa insha Allah leo rasmi tunakwenda kuanza kuelezea mambo ambayo yaliyokuwa tukidili nayo katika kipindi hicho, na sasa tunakwenda kuyaanza rasmi elimu ya nyota. Na nataka nikwambie kwamba elimu ya nyota, nyota zipo 12. Nyota zipo 12. Katika hizi nyota 12 naomba ufahamu vizuri kwamba nyota hizi 12, nyota ya kwanza kabisa huwa ni nyota ya punda, ambako ya pili inakuwa ni ng'ombe. Sasa tukianza na hii nyota ya punda, leo tutaelezea nyota ya punda. Lakini pia nataka nikwambieni kwamba nyota ni elimu ya science ambayo inatumika dunia nzima. Kila mtu katika dunia akitaka asitake, aamini au asiamini, ni lazima atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizopo. Nyota hizo zina athari kubwa katika maisha yako, athari kubwa katika maisha yako, hasa ukitenda kinyume na matakwa ya nyota hiyo. Mfano, ukifanya biashara ambayo siyo ya nyota yako, biashara hiyo itaathirika. Au ukimchukua mpenzi ambaye siyo wa nyota yako bila kujua, basi mtapendana, lakini mwishowe utakuwa mbaya, yani lazima mtavurugana. Hivyo ndivyo ilivyo. Au ukifanya mambo ambayo nyota yako haikubaliani nayo, mambo yako yatakwama na utajiona una mikosi. Yani hivyo ndivyo ilivyo. Sasa nimeamua kueleza maelezo haya ili kuweza kuwasaidia kufahamu undani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota hiyo, yani nyota yako hiyo pamoja na mambo yanayoihusu hiyo nyota yako, ili upate kufahamu. Sasa naomba ufahamu ya kwamba ikiwemo siku yako ya bahati, ufahamu hicho kitu, rangi, namba ya bahati, vile vile nani wa kushirikiana naye kimapenzi, kikazi, kibiashara, na vile vile jiwe gani uvae, yani manukato gani pia utumie, yanayokufaa, mafusho ya nyota yako ni yapi. Unaona bana, ni kila kitu, yani sio unachukua tu manukato na nunua perfume hii perfume la, kuna perfume ambazo zinaendana na nyota yako ambazo ukizitumia basi lazima mambo yako yakae sawa, yakae barabara, yakae vizuri. Sio tu kila perfume inaweza kukufaa. Lakini vile vile mambo muhimu ya kufanya, aidha kipaji chako ulichokuwa nacho kupitia hiyo nyota uliyokuwa nayo, mambo ya kujiepusha nayo ni yapi, ili mradi mambo yako yapate kwenda sawa. Chakula chako pia unachotakiwa kula ni kipi, magonjwa yako yatakayokupata kupitia nyota yako ni yapi, mpaka nchi za kukaa kama una uwezo wa kwenda kuishi katika hizo nchi ni zipi. Basi mambo ya nyota ni mambo mengi. Nyota ukifuatiliza vizuri utajikuta unaishi maisha ambayo kila mtu atakushangaa, kumbe unaishi kupitia mazingira ya nyota yako. Lakini pia vile vile ninaamini kwamba maelezo yaliyo katika Katika hichi tunachoendea kukuelezea, aidha maelezo yaliyoko katika mfumo wa kukujulisha kwetu, basi ukiyafuatilia vizuri na ukayatekeleza kwa vitendo, basi wallahi utajirahisishia na kujiepusha na matatizo mengi sana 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 ya kimaisha. Ndoa zitadumu, biashara zitashamiri na kadhalika, mikosi itakuondokea. Zingatia tu mifumo yako. Nyota zinatambulika kutokana na tarehe yako ya kuzaliwa. Hivyo pia inawezekana kama hilo ulikuwa hujui, basi nyota pia zinatambulika kupitia tarehe ya kuzaliwa. Tarehe yako ya kuzaliwa pia herufi ya kwanza ya jina lako. Inawezekana ukawa tarehe ya kuzaliwa hauikumbuki, lakini herufi ya kwanza ya jina lako pia maarufu itakuweka katika kundi fulani la nyota. Mfano, ikiwa herufi yako ya kwanza ya jina lako labda unaitwa Ali, maana yake utakuwa unaanzia na A, au utakuwa unaitwa Amoni, utakuwa unaanzia na A, labda Magdalena unaanzia na M, au herufi yako ya kwanza ikaanziwa na U, Y, Yusuf, Yosefu, Yusuf, Yusta. Unaona, ikiwa unaanzia jina lako na A, M, Y, basi nyota yako itakuwa ni nyota ya punda. Na vile vile ikiwa jina lako linaanzia na herufi B, N na Z, nyota yako itakuwa ni ng'ombe. Na vile vile ikiwa jina lako linaanziwa na C, O, nyota yako itakuwa ni mapacha. Na vile vile ikiwa jina lako linaanziwa na D pamoja na P, nyota yako itakuwa ni K. Na vile vile ikiwa jina lako linaanziwa na E pamoja na Q, basi nyota yako itakuwa ni simba. Na vile vile ikiwa sio simba hii mcheza hii iliyocheza mpira leo tarehe ngapi leo? Tarehe 20. Leo tarehe 20 Simba imefungwa 2-1. Hatuna maana kwamba utakuwa Simba hii ya Msimbazi. Yaani nyota yako utakuwa Simba. Tutafafanua vizuri zaidi na zaidi, watu watapata kuelewa zaidi inshallah. Pongezi sana kwa Yanga, mashallah mmefanya jambo kubwa, lakini pia tunakupeni moyo watu wa Simba, ufanye kujitahidi inshallah, Mwenyezi Mungu atawafanyia sahari. Lakini pia nyota yako ikiwa ni FR, basi wewe ikiwa jina lako linaanza na F alafu na R, ya labda unaitwa Fadhili, au kama ni R unaitwa labda Radhia, basi nyota yako itakuwa ni Mashuke. Lakini pia nyota yako ikiwa inaanzia na GS, yani GSM au S, nyota yako labda unaitwa Salum, unaona bana, Stella, basi nyota yako itakuwa Mizani. G na S, nyota yako ni Mizani. Ikiwa jina lako linaanziwa na H pamoja na T, nyota yako itakuwa ni Nge. Na vile vile ikiwa jina lako linaanziwa na I pamoja na U, nyota yako itakuwa ni Mshale. Na vile vile ikiwa jina lako linaanza na J pamoja na V, nyota yako itakuwa ni Mbuzi. Na vile vile jina lako likiwa linaanza na K pamoja na W, basi nyota yako itakuwa ni Ndoo. Na vile vile ikiwa jina lako linaanza na L pamoja na X, nyota yako itakuwa ni Samaki. Naomba tuzingatie maelezo hayo insha Allah biidhnillahi alkarim. Kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia maelezo haya, bila ya shaka utakuwa umeelewa vizuri sana kwamba wewe nyota yako ni nyota gani kwa maelezo haya tu ambayo tayari umekwisha kuyasikia. Japokuwa ipo njia nyingine ambayo pia ni nzuri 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 sana, nzuri zaidi, kwa sababu kuna wapo watu majina yao hayaeleweki eleweki. Mtu aliitwa fulani, baadaye kaitwa hivi, baadaye kaitwa hivi. Hii kidogo mchanganyiko huu wa majina, basi mara kadhaa hutumika kuhesabu namba za majina. Mathalan, mtu alikuwa anaitwa labda Juma, tutamwandika kwa herufi za Kiarabu Juma. Tutachukua neno jim ni sawasawa na 3, mim ni sawasawa na 40, ain ni sawasawa na 70. Kwa 70 3 pamoja na 40 tunapata jibu. Tunaangalia mama yake anaitwa nani? Pengine labda anaitwa Amina. Tutachukua neno alifu ni sawasawa na 1, mim ni sawasawa na 40, ye ni sawasawa na 10, nun ni sawasawa na 50, ta marubutwa ni sawasawa na 5. Kwa hiyo tutachanganya hesabu za Juma na hesabu za Amina, tunapata jibu. Kisha tunaingia katika mfumo kama ulivyofundishwa na kitabu cha Abu Ma'shar al-Falaki al-Kabir na kuweza kupata huyu mtu nyota yake kwa ujumla tu ni nyota gani. Lakini kadhalika L na X nyota yako ni samaki. Naomba hapo utakuwa umenielewa vizuri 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 sana bila ya shaka yoyote.
Lakini sasa naomba tuendelee kwa kusema kwamba kwanza nikwambie kwamba ni mategemeo yangu kwamba utakuwa umenufaika na elimu hii, na vile vile iwapo utakuwa una tatizo lolote, basi usisite kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, ili mradi uendelee kujifunza mambo mengi katika mifumo mbalimbali ya matatizo, maradhi na kadha wa kadha tumekuwa tukielekeza. Rudi katika video zetu mbalimbali za nyuma, tumeelezea maradhi mbalimbali, hata malaria, maradhi ya mashaitani, majini, maradhi ya uchawi, dua mbalimbali tumeelezea katika chaneli yetu biidhnillahil karim. Sasa hebu leo tuende tukaizungumzia nyota ya kwanza ambayo ndiyo nyota ya punda. Aries. Nyota ya kwanza, nyota ya punda. Nyota hii ya punda ndiyo nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12. Mlolongo wa nyota 12, nyota hii ni nyota ya kwanza. Hii ni watu waliozaliwa, kwa wale ambao wamezaliwa kati ya tarehe 21 Machi na tarehe 20 April, au wenye majina yaliyoanza na herufi A au M au Y, basi namba yao ya bahati ni namba 9. Namba yao ya bahati ya hawa watu wenye nyota ya punda, namba yao ni namba 9. Asili yao ni moto. Napozungumza moto ifahamike wazi, tutakuja kuchambua baadaye nini maana ya kuambiwa asili yako ni moto. Unaposema asili, maanake tabia. Kuna kitu kinaitwa al-akhlatul arba. Ukisoma katika mfumo wa kitiba, ukimsoma Imam Suyuti, Jalaluddin Abdurrahmani As-Suyuti anazungumzia al-akhlatul arba. Kuna safrawia, kuna saudawia, kuna damawia, kuna balghamia. As-safrawia bimaana harrun wa yabis, ambako kitaalamu hapa ndo tunasema asili ya moto. Kwa hiyo huko kote tuachane napo, tutakuja kuelezea katika masiku mengine. Ni vitu vikubwa hizi, habari kubwa zinataka wasa na zinataka mtu utulie zaidi, lakini kwa sababu tunayo chaneli yetu pendwa, Mama Baba, chaneli hii ni kila kitu, basi tutaeleza yote haya na watu watapata kuyajua na watapata kujua afya zao na miili yao na nini wanachotakiwa kukifanya kupitia katika habari za nyota zao. Lakini basi hii asili yake ni moto. Kadhalika sayari yao ni Mars, yani Mirikhi. Unaposikia Mirikhi, hizi ni moja kati ya masuala ya kawakib, Mirikhi. Lakini malaika anayetawala nyota hii anaitwa Samail au Israel. Huyo ndio malaika anayetawala, malaika wanaotawala nyota hii, anayetawala nyota hili anaitwa Samail, lakini ndio malaika anaitwa Israel. Lakini pia jini wa siku hii, jini wa siku hii anaitwa Abu Mahriz Al-Hammar au Falij. Huyu ndio jini wa nyota hii. Lakini herufi ya Jumanne ni S. Herufi ya Jumanne ni S. Ndio jina la Jumanne ni lile linaloanza na S, mfano Shakur au Simeon au Stella, vitu kama hivyo. Kwa nini tumezungumzia Jumanne? Kuna siri hapa, tutakuja kuichambua katika masiku ya mbele. Lakini rangi yao ya bahati ni rangi nyekundu. Rangi yao ya bahati hawa mabwana watu wa punda wenye nyota ya punda, rangi yao ya bahati ni rangi nyekundu, na rangi zinazowafaa kwenye nyumba, yani wanatakiwa wapake nyumba gani ikiwa wamejenga nyumba au vyumba vyao. Kama umepanga chumba, mule ndani ya chumba chako unaweza kutafuta rangi yako ukapaka ambayo itakayoendana na nyota yako, ili uendelee kushine katika maisha yako. Rangi ya nyumba yako au rangi ya vyumba vyao ni rangi nyekundu vile vile, wanatakiwa wapake rangi nyekundu. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, kimahaba, mahaba na furaha na kujumuika na watu, na kuwa na furaha mbalimbali, basi rangi zao zinazowapa furaha ni rangi za kijani, rangi za kijani na kijani kibichi. Maanake watu wa punda fanyeni jitihada sana, kama uko timu ya Simba basi fanya jitihada uhamie Yanga, utafurahika sana. Utakuwa kila siku wewe ni mtu wa kufurahika tu. Hata siku Yanga wakifungwa basi wewe utakuwa unajisikia raha, kwa sababu ndio rangi yako uliyokwenda yenye asili yako, utafurahika tu.
Na ndio maana leo unamkuta mshabiki fungwa, atafungwa, atafungwa, lakini bado yuko na timu, anakuambia potelea mbali, hata nikifa lakini timu hii ndio timu yangu. Yaani anaifurahikia hivyo hivyo. Lakini wewe usiokuwa na nyota yake, basi ikifungwa tu kila siku kelele, maneno, uko tayari atakufa na pressure, kwa sababu haikuwa furaha yako katika rangi hiyo. Lakini rangi inayowapa uwezo wa kifedha, uwezo wa kupata mifedha, mihela, ni rangi ya kijani vile vile. Kwa hiyo ukitumia rangi ya kijani mara kwa mara ukaipendelea, basi ndio rangi yako ambayo itakayekuwa inakuingizia kipato sana. Mashallah, tumia sana nguo zenye rangi kama hizo za kijani kijani. Lakini pia manukato yao ni marashi ya asali, honeysuckle, marashi ya asali. Nenda katika maduka yanayouza marashi mazuri mazuri, lakini yenye asili ya asali, honeysuckle. Tafuta marashi haya inshallah biidhnillahi alkarim, ndio marashi yanayoendana na nyota yako. Yaani utakuwa umeendana vizuri na nyota yako, na utakuwa umeipatia vizuri nyota yako, na utaenjoy, utasurvive, na utakuwa una maisha safi, hutokuwa na njaa njaa za ovyo ovyo. Lakini pia naomba ifahamike mambo muhimu, ubora unaohitajika kwa watu wa nyota hii ili kuwasawazisha mambo yao ni kuwa waangalifu. Hao watu wanatakiwa wawe waangalifu sana sana sana. Maadili yao ni utumiaji wa nguvu. Watu wa nyota ya punda wanapenda sana kutumia nguvu. Lakini watu hawa asili yao ni majasiri kweli kweli, sio waoga waoga. Watu wanapenda ujasiri, hata kama kitu hawakiwezi watalazimisha tu watesti, washindwe ndo wakubali kwamba wameshindwa, lakini sio washindwe kwa kuona kwamba siwezi. Ni lazima akakijaribisha hicho kitu. Kwa hiyo wewe mwenye nyota ya punda, hebu nisikize vizuri, unaweza ukajikuta hizi sifa zote unazo. Lakini pia watu ni waaminifu, mashallah. Akiwa ni mwanamume mwaminifu, akiwa ni mwanamke mwenye nyota ya punda ni mwaminifu sana. Lakini kuwa huru na kujitegemea. Hawa watu wanapenda sana kuwa huru, hawapendi kubanwa banwa, na pia hawapendi kukaa kumtegemea mtu. Hawa watu hawapendi hivyo vitu vya kutegemea tegemea, wanapenda kujitegemea wao wenyewe. Lakini vile vile matakwa yao ni vitendo. Wanapenda kutenda kitendo, sio kuzungumza maneno tu mdomoni. Hao wakizungumza wanafatisha na kitendo. Ukigombana na mtu wa punda, basi akikwambia nitakupiga atakupiga kweli, akikwambia nitakutia kisu atakutia kisu kweli. Akishika silaha harudishi nyuma, yani maana yake akiwa anakusudia kufanya basi huwa atishia, anapeleka kweli. Hao ndio watu wenye tabia ya punda. Tabia za kujiepusha nazo kwa wewe mwenye nyota ya punda, kutokuwa na subira. Mara nyingi wanakuwa hawana subira hawa. Wao wakiamua kufanya jambo wanafanya tu, yani likija wao ni kwenda mbele kwa mbele, hawana kusubiri. Basi tabia hii si nzuri, unaambiwa, unashauriwa kuwa makini, jiepushe na tabia ya kutokuwa na subira. Lakini pia vile vile kufanya mambo haraka haraka bila kufikiri, au wakurupukaji sana watu wa punda. Yeye kila anachokiona anataka akurupuke tu, akurupuke tu, afu baadaye wakati mwingine anaweza kujilaumu. Kwa hiyo unashauriwa uache kukurupuka. Ukishajijua wewe ni punda, jidhibiti sana katika hali ya kukurupuka. Lakini pia kutumia nguvu bila akili, wana tabia hiyo. Yaani yeye anaamini kwamba nguvu yake ndio inaweza ikatengeneza jambo bila kuingiza akili. Kwa punda wanaweza wakafeli katika baadhi ya mambo kwa sababu ya wao kuamini wanaweza kulifanya jambo hivyo hivyo, lakini kumbe jambo hilo linataka akili nyingi. Lakini pia na kuharakisha mambo. Tumeona hata baadhi ya wachezaji hutumia nguvu sana kuliko kutumia akili, basi mambo yanafeli. Lakini pia kuharakisha sana majambo kuliko kuchelewesha. Jambo linapokujia mtu wa punda litafakari, lifikirie kwanza kabla ya kulitenda. Wao wana tabia ya kufanya mambo haraka haraka, basi watu wa punda ndivyo walivyo. Sasa nachokushauri wewe mwenye tabia ya punda, achana na kufanya mambo bila kuwa mstahimilivu, fikiria kwanza kabla ya kufanya. Lakini kuna wapo watu wa kushirikiana nao. Wewe mwenye tabia ya nyota ya punda, ushirikiane na mtu wa aina gani? Ushirikiane na nani? Kinachotakiwa ni kwamba shirikiana na nyota za watu ambazo nyota za watu ambao unaelewana nao ni nyota ya Simba na Mshale. Kama una mipango yako Biashara zako, unataka kufanya mishemishe zako, unatafuta watu wa kushirikiana nao katika kazi zako, basi mtafute mtu mwenye nyota ya Simba au mtafute mtu mwenye nyota ya mshale, basi mambo yako yatakwenda sawa na hicho mtakachoshirikiana kitakuwa kiko vizuri. Nyota za watu ambao hawaelewani nao, hapo pia wapo watu ambao huelewani nao kinyota, lakini usije ukakaa nao ukashirikiana nao majambo, mkafungua biashara, mkafanya haya na yale, utakuwa hautoboi. Kila siku utalalamika, sisi mambo yetu magumu, kumbe unashirikiana na watu ambao nyota zenu haziendani. Nyota za watu ambao hauelewani nao ni nyota za kaa pamoja na mizani na mbuzi. Kwa hiyo wewe mwenye nyota ya punda usishirikiane na mtu kaa, mwenye nyota ya kaa, usishirikiane na mtu mwenye nyota ya mizani. Vile vile usishirikiane na mtu mwenye nyota ya mbuzi, utafeli. Lakini pia vile vile nyota inayokusaidia kikazi. Katika kazi zako lazima kuna nyota ambayo inayokusaidia. Ushirikiane na mtu mwenye nyota gani katika shughuli zako? Ni nyota ya nyota inayokusaidia katika kazi. Na maanisha hapa kazi, sio ushirikiano, no, bali nyota ya kazi ni nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi ndio nzuri katika masuala ya kikazi. Lakini pia nyota inayokusaidia katika pesa, yani kuingiza maflus, mavumba, mafedha, mamzigo, manukudu tisa. Nyota hiyo ni nyota ya ng'ombe. Shirikiana, weka nyota ya ng'ombe mbele yako, utafanya mambo mashallah na utapata pesa za kutosha kabisa. Lakini vile vile nyota inayokusaidia katika ubunifu ni nyota ya simba. Yaani wewe kama unataka kuwa mbunifu sana, basi simama katika nyota ya simba, utakuwa uko vizuri sana. Ukianzisha biashara yako, unabuni, unafanya hichi na kile, unatengeneza majambo yako kwa ubunifu mkubwa sana. Lakini pia nyota bora ya kujifurahisha, yani ukiwa unataka furaha, ujifurahishe katika nyota gani? Ni nyota ya simba. Hiyo ni nyota nzuri ambayo inakupa furaha. Kama unatafuta furaha fulani hivi, basi nyota ya simba iweke mbele yako, itakufurahisha. Nyota ambazo zinakusaidia katika mambo ya kidini na kiroho, yani mambo ya dini dini na nini, basi simamisha mbele yako nyota ya mshale pamoja na nyota ya samaki, zitakufaa sana kuweza kukuboreshea katika upande wako wa dini. Lakini pia nyota ya mapenzi na ndoa ni nyota ya mizani ambayo inakusaidia katika mapenzi na ndoa. Simama katika nyota ya mizani, tafuta mke ambaye nyota yake ni mizani, au tafuta mke nyota ya mapenzi itakuwa ni nyota ya mizani kwako, itakuwa ni bora zaidi kumpata mtu mwenye nyota ya mizani. Maisha yako yatakuwa safi, utaenjoy, utarelax, ugomvi hakuna, maisha yako yatakuwa vizuri kabisa na utakuwa unakuwa na amani kabisa katika maisha yako. Lakini siku yako nzuri katika wiki ni siku ya Jumanne. Kama utapenda wewe mwenye nyota ya simba, uwe siku ya Jumanne unabaki nyumbani tu, unalala siku hiyo, una struggle, una enjoy, unafurahi ukiwa nyumbani kwako, huendi job. Jiwekee siku ya Jumanne kwamba ndo siku yako ya mapumziko. Lakini pia sasa tukirudi katika kipaji cha watu wenye punda, kipaji cha punda, kipaji cha watu wenye nyota ya punda, vipaji vyao wenye nyota hii wana kipaji cha hisia, wanajua sana kuhisi. Yaani unaweza ukakaa na mtu mwenye nyota ya punda ukafanya kitu yeye akahisi kwamba hapa kuna kitu fulani na ndio kikawa hivyo hivyo. Mungu amewajaalia sana katika upande wa masuala ya hisia, na ni rahisi sana kwao kutafsiri jambo lolote. Yaani unaweza ukafanya jambo yeye akatafsiri hivi na ndivyo itakavyokuwa. Watu wenye nyota ya punda wanafasiri vizuri sana. Lakini pia wanaweza kwa urahisi sana kutafsiri ndoto. We kama una ota ndoto, basi nenda kampelekee mtu mwenye nyota ya punda. Hata kama sio mtafsiri wa ndoto, hajui, hajasoma vitabu vya Tafsirul Ahlami vya Ibn Sirini, hajasoma misingi ya tafsiri ya ndoto, lakini anaweza akaitafsiri hata kwa maoni tu, akikwambia kwa ndoto hiyo mimi nahisi itakuwa hivi na hivi na hivi na basi ujue anaenda mule mule katika ukweli. Wana siri sana hawa watu, wana uwezo mkubwa sana. Vile vile wana kipaji cha kusikia sauti ndani ya kichwa, kuhisi jambo litakalotokea na ikawa kweli. Yaani mwenye nyota ya punda anaweza akakaa tu, sauti yake ikamtuma, akili yake ikamwambia kwamba hapa huenda kuna askari wanatokea kuja kutusumbua, kutunyanyasa, kutukamata. Basi mwenyewe anaweza kwambia mimi hapa ninavyopaisi hapa sio pazuri, kama sipaelewi elewi, mimi naondoka bwana, kama vipi tuondokeni hapa, sio sawa, nahisi kama vile sielewi elewi. Basi bwana wewe uoga wako tu bwana, nenda. Basi akienda mnashangaji mnakuja kukamatwa, mwenzenu kanusurika. Au hapa bwana, kwa jinsi gari hii inavyokwenda inavyokimbia, nahisi hapa kuna ajali, hebu punguza spidi. Kashahisi, na mkileta ubishi kunaweza kukatokea ajali kweli. Wao wenye nyota ya punda wana kipaji hicho. Kwa hiyo usimdharau mtu, hata kama upo katika gari yako unaendesha, wewe ni dereva umempakia abiria, usidharau maoni ya watu, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake kulingana na Mwenyezi Mungu jinsi alivyomuumba. Hivyo unatakiwa ufanye jitihada ya kuheshimu kila mmoja wapo kulingana na anachokuelekeza, kikiwa ni cha kheri kifuate. Lakini pia ikiwa utafanya taamul kwa dakika 20 wakati wa usiku, au kitu cha kwanza unapoamka asubuhi, basi akili, miili yao hawa watu wa punda, basi itatulia na watapata ufunuo wa mambo mengi sana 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 sana. Fanya dua, lala kidogo, mdhukuru Mungu, kaa na tasbihi yako, muombe Allah, alafu lala, basi utakuwa unapata ufunuo. Hii nyota ya punda ina siri kubwa sana. Lakini tabia za kimaumbile na kimapenzi, punda ni wakali. Yani ukiwa ni mwanamme nyota yako punda lazima uwe mkali. Kama ni mwanamke nyota yako punda lazima uwe mkali. Na pia mbali na ukali ni wachangamfu. Au punda wana asili ya uchangamfu, lakini pia wenye hisia na wanaoweza kujieleza wakiwa na ari ya kufanya chochote. Yani punda umsimamishe katika jukwaa, umwambie sema, omba kura kwa wananchi, anaweza akazungumza mpaka mwenyewe watu wote wakafurahi. Unaona bana, wanaweza vizuri sana kujieleza na wanakuwa ni watu faswaha sana wa kuongea. Yani wako faswahatul lisanu, wana ndimi zao zikiwa faswaha. Au ni watu wa punda wallahi. Punda ndio watu wazuri sana kwa kutegemewa katika mambo ya masiasa, na hata kama wewe ni shekhe katika mambo ya mawaidha, ukiwa una nyota ya punda, basi ukiwa unazungumza mawaidha, mawaidha yako yatakuwa faswaha na watu watakuelewa. Na ukiwa mwalimu una asili ya nyota ya punda ukafundisha, wanafunzi watakuwa na kuelewa vizuri, kwa sababu unakuwa uko fasaha kuweza kuelezea kile ambacho unachokijua kielimu. Sasa hivyo ndivyo walivyo watu wa punda. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo yapo kwa watu wa nyota ya punda. Lakini pia ni watu wasiokuwa na subira. Hicho kitu nafikiri tumekwisha kisema, kizingatie hicho. Kila kitu kinafanyika kwa msukumo wa haraka haraka, ndivyo walivyo watu wa punda. Lakini pia ni viongozi majasiri. Ikiwa wewe ni kiongozi alafu nyota yako ni punda, basi unakuwa jasiri vibaya mno, ambao huwa hawaoni karaha kuchukua majukumu. Yani hata kama ni majukumu mazito vipi, punda anachukua na anapambana nayo mpaka yanakuwa. Na wakati wote wanajiona kwamba wanajua sana. Yani wewe ukishakuwa na nyota ya punda, basi wewe ni mjuzi kila kitu, hakuna usichokijua. Ndio maana kuna baadhi ya watu ukizungumza nao, yani ukiongelea kitu fulani anakijua, yeye anaelezea, ukimrudisha huku anajua, ukimpeleka huku, yani kila kitu hakuna asichopitwa na yeye. Kila kitu lazima atakwambia hichi najua, hichi najua, na yeye wakati mwingine atataka yeye ndo aeleze kuliko hata wewe uliokianzisha. Basi hawa ni watu wenye nyota ya punda. Na kadhalika kimapenzi, punda ni watu wenye mapenzi moto moto, mashallah, ni watu wenye mapenzi ya kweli, sio mapenzi ya kuungaunga, mapenzi ya kweli. Tatizo lao kubwa, hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi. Yani ukimshauri swala la kimapenzi, punda haelewi. Yeye anaamini kwamba kile anachokijua ndicho sahihi, na hawakubaliani na mambo nusu nusu. Wao wanataka wakifanya jambo liwe kamili kamili, na hilo ndo katika mambo mazuri, kwa sababu Mtume anasema unapotaka kulifanya jambo basi amalan an yutqina, lifanye jambo hilo moja kwa moja, sio unajaribu jaribu utafeli wewe. Lakini pia ni watu wenye kutegemea mazuri wakati wote na hawakubali kushindwa.
Ndivyo walivyo punda. Yaani yeye muda wote anataka afanye mambo mazuri tu na hakubali katika mipango yake kushindwa. Ukimwona punda kashindwa, basi da, imetokea sana na inamuuma. Na ndio maana wapo baadhi ya watu wakilishindwa jambo unamkuta analia. Hata baadhi ya wanafunzi akifeli katika masomo yake analia, au akipitwa na mwenzake analia, kwa sababu ni punda, hakubali kushindwa huyu mtu. Anaona solution yake kashindwa ni kulia tu ndio inampa kidogo nguvu. Lakini pia hupenda kukimbilia katika mapenzi bila kufikiria. Wao ni wakurupukaji, kama nilivyokuambia mwanzo, ni wakurupukaji. Yeye akipata mke hamtathmini, hamfikirii, hajiulizi pengine tabia zake ziko hivi, pengine ana tabia mbaya. Yeye ni kikiri kikiri, anamwamini kila mtu. Lakini wanapohisi wamepata mpenzi wa kweli, basi ni wepesi sana kuvutwa katika mapenzi na wenye miamko ya ghafla au misukumo ya kiwazimu ambayo wakati mwingine inawafanya waonekane wapumbavu. Hili ndilo jambo la msingi kwa watu wa punda. Yaani yeye akimkuta mtu ambaye ameelewana naye vizuri, basi anakuwa kama bwege. Chochote atakachoambiwa yeye sawa tu, kwa sababu tu kashapenda. Tofauti na baadhi ya nyota zingine. Nyota zingine hata kama kapenda vipi, lakini ukimwambia vitu ana mismiss, anasikilizia, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Lakini punda akishapenda kapenda. Yeye ukimwambia nataka hichi sawa, nataka hichi sawa, yuko tayari hata kubadilisha hati ya nyumba amwandikishe mke wake. Basi yani wao ni kama mabwege fulani wakishakuwa wamependa sehemu. Sasa ndivyo walivyo watu wa punda. Lakini pia kazi na biashara za punda, wote wake kwa waume waliozaliwa katika nyota hii wana kipaji cha asili cha uongozi na wakati mwingine wana wasiwasi wa kushindwa katika utekelezaji kazi zinazowafaa hawa watu wa punda. Sikiliza sasa, usije ukafanya vitu kinyume na kazi zako kulingana na nyota yako. Ndio maana unajikuta kila siku unafeli, maisha magumu, kila siku upati hela, unaishia kupata visenti senti vya kula, na hivyo visenti vyenyewe ukivipata vya kuungaunga wakati mwingine usipate, unabaki madeni kila siku, kumbe haufanyi kazi zinazoendana na nyota yako. Sasa sikiliza, hii nyota yako inaendana na kazi gani? Wewe mwenye nyota ya punda unatakiwa ufanye kazi ya kuwa mwanajeshi. Yaani kama wewe ni punda alafu ukawa mjeshi utatisha. Tena utapata mavieo uko joshini mpaka wewe mwenyewe utakuwa unastaajabu. Mbona kama zali, wenzako wataona unapata zali, una bahati, kumbe sio bahati, umefanya kazi kulingana na nyota yako, na ndio maana unaifanya kifanisi na yenyewe inakupa ufanisi, na hata yoyote atakayekuona katika kazi hiyo, hata kama we huipendi hiyo kazi, lakini utaonekana unaendana na hiyo kazi na uko tayari kupewa hata cheo kulingana na muendano tu na ile kazi, hata kama haujitutumui sana. Basi hivyo ndivyo ilivyo nyota ya punda. Lazima ufanye kazi ya jeshi, ndio kazi yako. Kazi ya pili ni kazi za uokoaji. Ukiwa wewe ni mtu katika waokoaji, kama vile watu wazima moto, kwenda kuokoa majumba yale yanayoungua, au kama kufanya kazi za mambo yoyote ya mambo ya kuokoa okoa, basi wewe utafaa sana, kwa sababu kazi zako hizo ndizo kazi za mambo ya punda. Mambo ya michezo, ukiwa ni mtu wa nyota ya punda, basi ukawa mcheza mpira safi, mcheza si netball, swifu nini hizi ngumi zile za kulipwa na mambo kadha wa kadha na michezo mbalimbali, michezo yote kwa kifupi. Ukishakuwa ni mtu wa punda, basi ukiwa ni mwanamichezo wewe utatisha, utakuwa mzuri na utakuwa una kipaji katika michezo yako, kwa sababu tu ya kuwa na ile nyota yako ya punda. Lakini pia kuwa muuzaji, uuzaji, kuwa muuzaji, uzaji vitu, uza vitu mbalimbali. Kazi yako wewe ni kununua, kuuza, pokea vitu, uza, uza. Ukishakuwa mfanyabiashara wa kuuza uza, basi nyota hii inakufaa sana katika kuuza, uuzaji vitu, upasuaji, upasuaji kama vile kufanya upasuaji. Upasuaji unaweza ukasomea masuala ya upasuaji katika miili ya binadamu na mambo kadha wa kadha, unakuwa mpasuaji. Pia hii inakufaa sana katika nyota. Lakini pia kufundisha, maana yake kuwa mwalimu. Wewe ukiwa mwalimu wa chochote, endapo utakuwa ni nyota yako ni punda, ufundishe michezo, ufundishe shule, ufundishe kitu gani, basi utatisha na utakuwa unapandishwa vyeo tu kila siku. Lakini masuala ya fedha, biashara, mambo ya fedha, kukopesha, kufanyaje, ukifanya hii itakufaa sana.
Vile vile biashara za kubadili fedha kama vile dolar na kadha wa kadha itakufaa sana. Biashara za kuuza vifaa vya michezo kama vile njumu zile, viatu vile, raba za kuchezea mpira, njumu za mipira na mambo kadha wa kadha itakufaa. Jezi, mipira yenyewe na vifaa vyote vya mipira na vifaa vya michezo mbalimbali itakufaa. Biashara vya vifaa vya shule pia itakufaa, au maduka ya madawa kwenda kuuza zile famasia na mambo kadha kama hayo yatakufaa. Kwa hiyo naomba fuatisha katika haya niliyokutajia. Kama wewe una nyota ya punda, fuatisha haya, insha Allah biidhnillahi alkarim, mambo yako yatakwenda safi na salama. Lakini mavazi na mitindo, mavazi yao yanatakiwa yawe ya mitindo mikali na tofauti, yenye kuchangamsha na kusisimua, ya rangi nyekundu. Hawa watu wenye nyota ya punda wafanye hivyo, mavazi mekundu. Lakini vitambaa vyao viwe vya sufu, ukipenda kitambaa cha sufu au wool au fulana za vitambaa vilivyo nakshiwa kwa nyuzi za rangi ya chuma, rangi ya chuma sio chuma, rangi ya chuma pia ni nzuri sana. Pia wasikose kuvaa kofia wanawake wapendelee kuvaa, wanaume wapendelee kuvaa kofia, na pia vile vile wapendelee kuvaa, kama ni wanawake wapende kujistiri, kufunika nywele zao. Watu wenye nyota ya punda ni bora zaidi kwao. Lakini pia magonjwa ya watu wenye nyota ya punda, nyota hii inatawala kichwa, ubongo, macho, mifupa, uso, fuvu la kichwa. Humo ndo katika sehemu ambazo zinaweza zikapatwa na maradhi, haswa kuumwaumwa sana na kichwa, kuumwaumwa macho. Watu wenye nyota ya punda wengi unakuta wanapenda sana kuwa ni labda wavaji wa miwani, kadhalika watu wanaumwaumwa mifupa na mambo kama hayo. Kwa hiyo wanatakiwa wawe na tahadhari sana katika maradhi kama haya na kuwa na dawa solution nzuri ambazo zitakazokuwa zinaendana na nyota zao. Lakini pia magonjwa yanayohusiana na nyota hii ni kuumwa na kichwa kizima. Kichwa kizima, yani kichwa kizima kinakuwa kinaumauma mara kwa mara, au homa ya ubongo, huko unakuwa unaumauma sehemu kama hizo. Maradhi ya chunusi, watu wa namna hii huwa wakati mwingine wanapenda kutokwa na chunusi. Basi ukiona hautokwi na chunusi ujue ni imekuwa ni bahati kwako tu, lakini pia endapo sivyo basi utakuwa unatokwa na chunusi. Aidha nje na hapo uwe unakuwa makini katika upande wa mafuta ili mradi kudhibiti machunusi. Magonjwa ya mishipa ya kichwa na mambo kadha ya kadha kama hayo. Lakini pia vyakula, nchi, maji ambayo vinatokana na punda. Punda vyakula vyao vikuu ambavyo vitawalea au vitawaletea pia bahati ni kama vile haswa vitu wanavyotakiwa wale ni kama vile wale sana mananasi. Mananasi ni vitu vizuri sana kwa watu wenye nyota ya punda. Wewe ukijijua nyota yako ni punda, tumia sana mananasi, itakuletea manufaa makubwa sana katika mwili wako. Viungo kama vya pilipili, pendelea kula pilipili hoho, pilipili hizi kali, kula hizo. Vitunguu, nyama, haswa nyama ya mbuzi, pendelea sana hivyo vitu. Lakini pia nchi ambazo wanaweza kupata mafanikio, nchi ambayo wewe mwenye nyota ya punda unaweza kupata mafanikio ukienda kuishi kama mwenye nyota ya punda, basi utatusua maisha yako vizuri sana na mambo yatakuwa mazuri na utakuwa barabara na utakuwa uko vizuri sana na watu watakushangaa. Basi nchi ambayo inakufaa zaidi, nenda katika nchi ya England. Pigana, pambana, tafuta visa kwa udi na uvumba, nenda kaishi England, wallahi utatusua maisha. Na vile vile nenda kaishi katika nchi ya Ujerumani. Ukienda kuishi katika nchi ya Ujerumani utatusua maisha. Vile vile nenda kaishi katika nchi ya Poland. Poland itakufaa kwa wewe mwenye nyota ya nini, mwenye nyota ya punda. Lakini kuna Switzerland pia itakufaa kwa wewe mwenye nyota ya punda. Lakini pia nchi kama hizo zitakufaa sana biidhnillahi alkarim. Japokuwa kuna Ufaransa, kuna sehemu kama Liverpool na sehemu kama zingi kama hizo inshallah. Lakini madini sasa, uvae nini katika vito vyako vile vya pete? Madini yako uvae kitu gani inshallah? Madini ya wewe mwenye nyota ya punda, tumia sana madini. Madini yako yawe ni chuma.
Vaa madini ya chuma. Na vile vile vito utakavyokuwa unavitumia au mawe ya bahati. Mawe yako ya bahati katika nyota yako ya punda ni mawe kama ya rubi, rubi, tumia sana rubi. Na vile vile hivyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana kwa kuvitumia insha Allah. Na insha Allah biidhnillahi alkarim, katika upande hii ya vitu tutakuja kuelezea zaidi na zaidi katika masiku mengine pia insha Allah. Lakini pia katika comment hapo, naomba comment kama unahitaji zaidi vito, comment hapo chini, tutakuwekea vito vyote vinavyotakiwa kama vile diamond, vito kama hivyo diamond, unaona, lapis lazuli, unaona, na vinginevyo, kuna agate, unaona, vyote hivi ni vitu vinavyokufaa. Lakini kama inavyoonekana vile vile wenye nyota ya punda ni watu shupavu sana, ni watu safi sana insha Allah biidhnillahi alkarimu, wajitahidi. Lakini pia mafusho yao yanaitwa kusti. Nafikiri utakuwa unanielewa kwa wale watu wa tiba. Kama wewe una nyota ya punda, nenda Kariakoo, kama uko Dar es Salaam au uko mikoani, nenda kanunue dawa inaitwa kusti. Zipo kusti hindi na kadhalika. Kusti ni dawa moja ukiila nzuri, haina madhara, lakini pia unaweza ukaitumia katika kufusha. Ukiila inatibu maradhi fulani fulani, na ukijifusha ni aula pia. Basi wewe unatakiwa ujifukize kwa dawa inaitwa kusti. Lakini pia vile vile hii kusti, tumia hata vipande vya mizizi ya kusti, ni bora zaidi. Hii yote itakusababisha upate bahati ukiwa unatumia hizi kusti vizuri kabisa katika kujifukiza, utapata bahati kubwa sana biidhnillahi alkarim. Lakini pia jitahidi sana kuwa unachoma mafusho haya kila siku ya Jumanne, kwa sababu Jumanne ndio siku yako kubwa. Jitahidi sana kuyachoma mafusho haya siku ya Jumanne, na ikiwezekana Jumanne hii iwe asubuhi ya saa 12 mpaka saa 1 jifushe mafusho haya, na ikiwezekana pia wakati mwingine saa 7 jifushe mafusho haya, hata pia saa 8 za mchana jifushe mafusho haya. Inshallah kufikia hapo nafikiri utakuwa umenielewa, na tumemaliza hii nyota ya kwanza, nyota ya punda, na baada ya hapo tutakwenda kuielezea nyota ya ng'ombe ambayo ndiyo nyota ya pili katika mrorongo wa nyota 12 zilizopo. Inshallah mimi nikuache hapo, ila nakuomba wewe ambaye bado haujafanya kusubscribe katika chaneli yetu, nenda kabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi upate kuendelea kuwa wa kwanza katika wale ambao watakaokuwa ni wenye kujifunza elimu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa katika madarasa yetu hapa inshallah. Lakini pia vile vile ni kuombe wewe ambaye pia vile vile bado haujaendelea kuzidi kufuatilia chaneli yetu, na kuomba endelea kufuatilia vipindi vya nyuma vilivyopita, vitakufunza tiba mbalimbali na mambo mbalimbali inshallah. Kufikia hapo niseme isiwe na mengi, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu al-Ma'ruf Uncle K. Wassalam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.